Yes, karibu tuzicount zile ambazo zimetrend kwa siku ya leo kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Na kama ilivyo kawaida yetu kukusogeza zile story kali ambazo zina trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram, kupitia on trending ya www.nurdinmohamed.blogspot.com. Leo tuko kwenye official page ya Instagram ya Kifesi ambaye ni mpiga picha rasmi wa Diamond Platnumz lakini mwajiliwa wa WCB. Leo kwenye page yake ameweka post yenye ujumbe mzito sana na inasomeka kama ifuatavyo. Leo ikiwa ni siku takatifu na siku ya ibada, kwangu ni siku niloamua kufanya maamuzi yatakayobadili maisha yangu. Nimeamua rasmi kuacha kazi kama mpiga picha wa Diamond Platnumz na mwajiliwa wa WCB. Well, it is easy to be living a stable job you love, but that's the reality for me. Naacha kazi kwa mtu alokuwa zaidi ya rafiki yangu. Naacha kazi ambayo ni ndoto ya vijana wengi out there. But to me, I see miaka yangu 4 hadi 5 ya kufanya kazi hapa inatosha. Nimeamua kuufata moyo wangu. Ni uamuzi nilokuwa nao karibu mwaka sasa, but kama ilivyokuwa kwa waajiriwa wengine, it's so hard kufanya maamuzi ya kuacha kazi. But in order to grow, we need to make change. Naacha kazi to pursue my dreams in life, ikiwemo kujiajiri. Naacha kazi ili nipate muda mwingi wa kuwa flexible, nitumie muda wangu mwingi ku unleash my potential for excellence. Reason ya mwisho na kubwa zaidi kwangu, ninaacha hii kazi ili niwe karibu zaidi na Mungu wangu kwa imani yangu kama Mkristo. Nilikuwa nafanya kazi katika lifestyle na mazingira yasiyompendeza Mungu. Ni swala ambalo limekuwa likinikosesha amani kwa miaka yote. Sawa, napata pesa na umaarufu pia, but vyote hivyo sio kitu endapo simpendezi Mungu. In the end, we need to choose God over everything. Sifa, umaarufu na fahari yote ya dunia vitanifaidisha nini endapo nitaukosa ufalme wa Mungu? Nimeamua kudrop kila kitu. I just want to be happy, do my works, live my life and I have time with my God. Ukimchagua Mungu, hata hivi vingine atakuongezea. Najua kutakuwa na changamoto nyingi, up and downs, but Mungu ataniongoza. He knew me before I was born. Aliahidi ukimchagua yeye, he will open the door. Atakufanya kuwa kichwa na sio mkia. Mwisho, ningependa kushukuru familia ya WCB kwa kuwa nami for all these years. It was a great working with you, but zaidi ninamshukuru Diamond Platnumz kwa muda wote niliofanya naye kazi since chini mpaka sasa. Nimefanya kazi kwa mapenzi, bidii na uaminifu mkubwa. Kwangu haukuwa bosi bali rafiki, na nilikuwa rafiki wa kweli kwako. I will always appreciate mchango wako kwenye career yangu. Tusameane pale tulipowahi kukoseana. We are just humans. Tuna mapungufu, tunakosea. Hatutakuwa pamoja kikazi, but nina imani tutaendelea kuwa marafiki. God bless you, uzidi kufika pale unapopenda kufika. God bless me, God bless my next hustle. Happy Sabbath day. Hayo ndiyo maneno ambayo ameyatoa Kifesi kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nini maoni yako kuhusiana na alichoamua Kifesi na kuamua kuachia kazi kwenye lebo ya WCB? Nini maoni yako? Drop comment yako kwenye comment box, lakini pia usisahau kusubscribe. Endelea kuwa nasi kupitia www.nurdinmohamed.blogspot.com, lakini pia unaweza kuwa nasi kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. On Facebook kwa Nurdin Mohamed, Twitter @nurdinmohamed TZ, lakini pia on Instagram kwa Nurdin_Mohamed TZ. Usisahau tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe karibu na story zote kale ambazo zina trend kwenye social media mbalimbali, I mean Facebook, Twitter na Instagram. Mimi ni Nurdin Mohamed.